Msikilizaji wangu, ni kipindi kirefu kimepita toka tukutane na tuzungumze mambo mbalimbali yanayohusu maisha. Yapo mengi ambayo yametupita, mambo mengi yamekupita wewe pia. Lakini tuangazie kuhusiana na masuala ama suala la ujasiriamali. Na katika ujasiriamali zipo sifa ambazo zinamfanya mtu huyu awe mjasiriamali aliyefanikiwa. Na zipo sifa mbalimbali, na leo mimi Elikunda ninaona ni kutazamie sifa chache. Na katika ujasiriamali hili ni swala ambalo ni chaguo ambalo limekuwa ni muhimu haswa kwa wakati huu ambao kila mmoja anatafuta kipato cha ziada ama swala la ajira limekuwa ni changamoto. Kuna wajasiriamali wengi waliofanikiwa na wengine ambao bado hawajafanikiwa. Na katika wajasiriamali waliofanikiwa wanafahamu zaidi na wanaziishi sifa za kuwa wajasiriamali bora. Na ni ukweli kwamba huwezi kuwa mjasiriamali bora wakati una sifa za mwajiriwa. Kwa hiyo zipo tofauti hizo unatakiwa kuangalia. Ili kuwa mjasiriamali ni lazima kuzifahamu na kuziishi sifa za mjasiriamali. Na kwa leo nitakuangazia chache tu ambazo zipo. Lazima huyu mjasiriamali awe mtu mwenye malengo. Malengo ni mwongozo ambao utakuwezesha kufanikisha jambo lolote ulilopanga. Kuwa na malengo ni sifa muhimu ambayo kila mjasiriamali anapaswa kuwa nayo. Sasa wewe unaweza ukajiuliza maswali mengi, umeamua kuwa mjasiriamali kwa ajili ya nini? Kwa nini? Iwe sifa tu au kwa nini? Hiyo ni mambo ya muhimu sana ambayo unatakiwa kupangilia. Malengo yatakuongoza pia zaidi wewe uweze kufanya kitu gani, wapi ufanye na kwa ajili ya nini. Na nikueleze kuwa kwamba bila malengo utafanya mambo bila mwongozo wowote na ni vigumu kabisa kufanikiwa katika maisha yako. Lengo ikiwa ni sifa nambari moja kwa mjasiriamali. Leo nikomee hapo. Nitaendelea tena kukupa sifa mbalimbali.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.